Diamond kaeka kodi.
Ndio.
Issa Tambuu.
Mbona unamkamia hivyo kaka yangu Tambuu?
Tambuu kaeka?
Kwa nini mnamkamia hivyo
Tambuu kaeka?
Mama sema ukweli.
Tambuu?
Tambuu kaeka?
Unajua Tambuu ni ndugu yangu mimi, eh?
Sema ukweli, kaeka
Wacha
Tumalize, Tambuu kaeka
nini?
tumsitiri. Ameweka pesa ya furniture milioni 15.
Amekana.
milioni ngapi?
15.
Mbona amekana, amesema kwa sura yake hawezi kuwa hivyo.
Hey!
Sasa wajua kwa kazi yetu ya waandishi wa habari lazima tumsikilize yeye mwenyewe muhusika anasemaje. Yaweza kuwa sisi tukawa na habari hizi za uhakika, lakini yeye mwenyewe akasema vingine. Wewe Masipetu aliniambia hana ujauzito, kumbe ana ujauzito. Uogope.
Tutamwaminije Issa Tambuu kwenye swala hilo la nini?
Kutuambia hajawahi kuonana na V kwa macho kwa macho.
Amjui kabisa, hajawahi kukutana naye.
Tumpe nafasi, tumsikilize. Issa Tambuu ni mtu ambaye tunaheshimiana sana. Ni mtu smart, mpenda dini. Tumsikilize, lakini habari nilizonazo za uhakika ni hizo. Na Asma pamoja na Diamond Platnumz wabadilishe njia. Kule Whiting ni wanakopita.
Kule Whiting.
Watu washawazoea, watakuja kurekodiwa, alafu itakuwa kizaazaa.
Kwamba wanapita?
Maeneo ya Whiting huko kila siku anaanza Diamond, anafuata Asma, kila mtu na gari lake.
Sinza anafuata Asma.
Jamani mimi niwaombe, jamani mimi ninamheshimu Nasibu ujue. Mimi niwaombe, namheshimu pia hata mama yake mzazi.
Ndio. Na ukitazama na hali ya Zuchu.
Jamani, na Asma mwenyewe nakaheshimu kenyewe. Kwa hiyo namuomba Diamond na Asma wabadilishe njia.
Ukitazama na hali ya Zuchu pia.
Yaani ikifika jioni lazima wanaelekea kule Sinza Whiting, wanashuka chini hivi, kuna mahali hivi kuna studio. Jamani.
Ikiwezekana hata abadilishe magari.
Wabadilishe njia tu. Manake nitaletewa video alafu nitaonekana dada mtu jamani nimekosa nidhamu.
Mgombanishi.
Ndio, ndio.
Utaonekana mgombanishi.
Ndio.
Kwa maana lile penzi tulikuwa tunalisikia kumbe liko kweli bwana.
Ha?
Watu wanasema penzi lilikuwa shata shata.
He.
Alitumwaga V kama kumchunguza Asma, alafu mwisho wa siku Asma V naye akajiingiza kwenye line.
He.
Inakuwaje?
Habari ndio hiyo. Na sasa hapa ninavyowaambia, hapa tunavyoongea hapa, Asma naye pia kasharudiana na mbunge hapa tunapoongea.
Kwenye kikao chetu.
Mbunge yule yule
Mbunge huyo huyo.
Yule yule kaka yetu.
Sasa hapo tunaelewaje?
Mshaelewa na topic tushamaliza.
Au subiri, au kaka yetu Diamond anatumika kumchukua Asma kumpeleka kwa
katumika.
Sijasema hivyo, sijasema hivyo.
mbunge. Inawezekana.
Uhusiano la Asma na Nasibu liko pale pale. Lakini pia inasemekana amerudiana na mheshimiwa mbunge. Vizuri tu, kindakindaki. Wanapepeana, wanabadilisha.